Ebana, ni wazi kabisa asilimia kubwa ya wanawake wengi kuanzia miaka 25, 26 pale hadi 35 hadi 38, wanawake hawa wanatamani sana kuwa na mwanaume ambaye atawapenda, lakini pia mwanaume ambaye yupo tayari kufunga nao ndoa. Hilo ni jambo ambalo tunashuhudia kabisa dada zetu huku mtaani wanatamani sana kufunga ndoa ikifika umri huo wa miaka 25 hadi miaka 36 hadi 38. Ila ndoa si jambo rahisi, inaonekana kabisa kwamba ndoa si jambo rahisi. Ndio maana watu wengi sana wanawishi kufunga ndoa, kwa sababu inaonekana asilimia kubwa ya wanaume wa sasa hivi ni kama hawana utayari wa kuoa. Hasa bana, kwa Zaiylissa imekuwa ni jambo la kawaida kabisa. Ndani ya miaka 5 anafunga ndoa mara tatu mara mbili. Hilo ni jambo la kawaida kabisa, na unakumbuka mara ya kwanza kabisa alifunga ndoa na Dulla Makabila. Baadaye akatoka hapo akahamia kwa Haji Manara na hawakudumu naye pia. Sasa moja kwa moja leo hii kuna taarifa njema kuhusiana na ndoa inayokuja, na inasemekana kwamba inafanyika tarehe 28 mwezi huu wa 7, ndoa ya Zaiylissa nyingine. Sasa hiyo yote tumefahamu moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Zaiylissa. Kuna hii hapa video ambayo ametupostia hapa akiwa na mpenzi wake mpya huyo, na ukiangalia huyu mpenzi wake inasemekana kwamba anaitwa Saidi au Side, na utaona hapa anamvalisha ule mkufu, naona hapa chini, na utaona jinsi ambavyo watu wengi chini kwenye comments hapa wanamuuliza kwamba Zaiylissa, hii ndoa tunaomba sana ujitahidi, kwa sababu ndoa nyingi sana unakuwa hudumu, inaonekana kwamba wewe tabia zako bado hazijatulia, ndio maana unakuwa haudumu kwenye ndoa. Na Zaiylissa amejibu kwa shombo kidogo hapa na ishu kama hizo, lakini watu wengi wanasubiri kwa hamu kuona hiyo tarehe 28 kwamba kweli kutakuwa kuna ndoa au ni biashara tu Zaiylissa anatangaza, lakini tunasubiri kwa hamu kweli kweli.